Damu ndiyo ilikuwa inaleta patanisho kati ya mtu na Mungu. Upatanisho una maana ya kufunika dhambi. Maana ya upatanisho, upatanisho ni kwamba kufunika dhambi. Upatanisho una maana ya kufunika dhambi, makosa aliyokuwa nayo mtu inayaondosha. Kwa hiyo upatanisho ni kufunika dhambi. Asema upatanisho una maana ya kufunika dhambi kwa muda mfupi sana, maana damu ya wanyama nguvu yake inaisha haraka, wala haiwezi kudumu milele. Kila wakati walihitaji kumwaga damu kwa ajili ya dhambi zao. Mwana kondoo wa sadaka alichinjwa. Yesu ni sadaka ya Mungu ambayo alikuja kutolewa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Yesu Kristo kama kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Nguvu ya damu ya Yesu haiishi, bali hudumu milele na milele. Ni damu ya thamani iliyofanya upatanisho mara moja tu. Tukumbuke kuwa makuhani wa Agano la Kale walikwenda patakatifu pa patakatifu kwa damu za wanyama, na waliingia kila mwaka kwa ajili ya upatanisho. Lakini Yesu kama kuhani mkuu alitoa damu yake mwenyewe kutatua tatizo hilo la kuingia mara kwa mara patakatifu kwa damu za mbuzi, kondoo na ng'ombe, bali wanahitaji damu ya thamani ya kuhani mkuu ambaye ni Yesu, damu yenye nguvu za milele yote. Damu ya Yesu haina muda wa kuisha nguvu kamwe. Damu ya Yesu hufanya upatanisho kwa wana wa Mungu na kwa kila anayemkimbilia Yesu kwa kuamini kuwa Bwana na Mwokozi wake. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia kwa kabla ya Kristo kwamba hawa watu walikuwa wakitafuta upatanisho, wakitafuta kuondolewa dhambi zao, kufunikwa dhambi zao kwa damu za wanyama. Sasa tunaona ya kwamba zile damu za wanyama hazikuwa na nguvu, kwamba zilikuwa zinachukua muda mfupi sana, kwamba ule upatanisho unapotea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitambo kidogo, yani nguvu yake ilikuwa ni kidogo sana. Yaani kama ni simu, dakika 10 tu umemaliza kuichaji na kuambia betri hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe zile damu za wanyama hazikuwa na nguvu, ilikuwa ni nguvu ya muda mchache tu, na ndio maana kwamba kila mwaka ikawa kama ni desturi, kila mwaka wanachinja mbuzi na kondoo na wanyama kwa ajili ya kupata damu ya kwenda kufanya upatanisho wa mtu na Mungu. Sasa Mungu akaona ya kwamba amtoe mwanawe Yesu Kristo, akamtoa Yesu Kristo, ambapo tunaona kwamba damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu na inadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo inadumu milele na milele. Hailinganishwi na damu ya kondoo, hailinganishwi na damu ya mbuzi, wala hailinganishwi na damu ya ng'ombe. Ni damu ya thamani. Sasa tunakuja kuona kwamba kumbe damu ya Yesu Kristo ina nguvu kwetu sote, inaachilia ukombozi, imemnunua mwanadamu kutoka katika dhambi, ikamwinua,